Naam, karibu tena mtazamaji, ni Sema na Citizen tukiwa katika kaunti ya Mombasa ambapo tunakuja moja kwa moja kutoka nje ya shule hii ya Hadija, shule ya msingi ambayo hii leo baada ya wizara kuweza kutangaza kwamba shule zimeahirishwa kwa wiki moja au siku 7, milango ya shule hii imesalia kufungwa. Wazazi, wanafunzi na shughuli ambazo zilikuwa zinatarajiwa basi kuweza kuendelea katika sehemu hii, lango hili limeendelea kufungwa na idadi ndogo tu ya wale ambao labda ni wazazi pamoja na walimu wanafika hapa ili kuweza kujitarafu endapo labda ni kweli kulingana na tangazo hilo au labda wanafunzi wanaweza kufika, lakini kwa sikia sasa hakuna mwanafunzi ambaye aliyoko katika sehemu hii. Na hapa nilipo nipo na baadhi ya wazazi ambao walikuwa hapa pembeni mwa shule hii, nikataka kusema nao. Songa hapa karibu, alafu tueleze majina yako na hasa baada ya serikali kuweza kuhairisha kufunguliwa kwa shule, maoni yako ni yapi? Majina mwanzo.
Majina yangu ni John Malavi Sande, nikiwa mzazi wa shule hii ya Hadija Primary, na tumeweza kupata kuamkia leo ripoti ya kwamba waziri wa elimu ameshahairisha masomo kuanzia leo hadi wiki ijayo, na limekuwa ni swala tatanishi kwa sababu wazazi wengi walikuwa wametuma watoto tayari mashuleni na wameweza kuwa tayari. Watoto wengine waliondoka jana ambao wako katika boarding schools ambao walikuwa kwamba ni waripoti leo asubuhi. Kwa hivyo kufika huko watapata shida kwa sababu watapata ya kwamba shule zimefunga na walimu hawako na yule wa kuwashughulikia hatakuwa, kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa hawajajitayarisha kwa mapema. Kwa hivyo wakati mwingine ni jukumu la waziri wa elimu na kundi lake kuona ya kwamba kama kuna jambo ambalo linastahili kuweza kutangazwa litangazwe mapema, ndiposa wazazi waweze kujihami mapema.
Matarajio lako, maana kuna baadhi ya wazazi wamekata nauli, labda kwa wasia wako kwa wale wamiliki wa basi na usafiri mbalimbali, manake pia mzazi anagharamika.
Ni kweli. Ombi langu ni kwa wale ambao tayari walikuwa wamekata tikiti ya basi. Kwa hivyo wale washiriki wa mabasi, wale ambao wanashughulika na uchukuzi, waweze kuona ya kwamba waweze kuvumilia wale wazazi na waweze kusongeza tarehe ya kufungua shule itakapokamilika, ili ndiposa ile tikiti iweze kutumika tena kwa kusafirisha watoto kwenda mashuleni.
Asante. Tukiupata labda katika mtazamo huo huo pia kuna reli ya SGR ambayo pia inatokea hapa Mombasa kuelekea Nairobi na sehemu mbalimbali ambapo baadhi ya wazazi walikuwa wamekata nauli. Mtazamo wako ni upi kuhusiana pia na shule hizi, shule kuweza kuahirisha? Majina mwanzo.
Ya. Mimi naitwa Johnston Kadhendu. Ni meja pastor wa Salvation Army. Tulikuwa twapita tukielekea kazini. Neno hilo la kuahirishwa kwa kufunguliwa kwa mashule limepata wazazi kwa mshangao, japokuwa kwa njia nyingine imekuwa ni sawa tu kwa nchili. Maeneo mengine yameathirika zaidi, na pia tulikuwa twaanza kufikiri jinsi vile itakavyokuwa iwapo itakuwa tu serikali wamezidi kutilia mkazo shule ziendelee kufunguliwa. Neno ambalo ningelipenda kulitaja ni kwamba wazazi wengi kama vile walikuwa wamekatia watoto wao na tiketi za nauli kwenda mashule, ningeliomba tu for example SGR na msimamo wao wa kutokutaka kuahirisha ama kusongesha bookings zao, wajaribu kuconsider jambo hili, maana ni jambo la linalohusiana na taifa nzima. Na jambo hilo litakuwa ni afueni kwa wazazi na hata pia kwa wale wanafunzi.
Mwisho kabisa, wewe kama mzazi umeathirika namna gani na tangazo hili la serikali? Majina mwanzo.
Okay, naitwa Daniel Otieno.
And it is very unfortunate for this government of ours, wako na shida haswa kwa disaster management. They all knew that kuna flood everywhere in the country, alafu wanaendelea kuahirisha. Wangeahirisha mapema, wazazi wajipange mapema, wajue kuwa shule zinaahirishwa. Lakini wanaamka tu saa 6 usiku wanasema kuwa wameahirisha. Surely wazazi hawako kwa some they don't have television, wengine hawako kwa internet, inakuwa vigumu kujua kama shule imeahirishwa ama bado. Alafu unapata wazazi wengine walikuwa washakata nauli tayari, wanafunzi wameenda shule tayari, wametravel, but kufika kule shule imeahirishwa. This government yafaa wa think ahead because kama kumekuwa na shida ya nini ya flood, wanakuwa very slow, very slow kwenda kuangalia ni nini haswa yafaa wafanye. Shule tayari wakati zina nini zinaahirishwa, wangeambia wazazi mapema wajitayarishe. So they are poor in governance, they are poor in everything. So this government is a failure. E minus. That's what I can give this government. Thank you.
Asante sana. Ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa wakielezea ghadhabu zao na mahangaiko ambayo wamepitia kufikia sasa, na tutazidi kuchukua maoni na kuweza kutembea baadhi ya shule ili kutathmini hali ilivyo katika kisiwa hiki cha Mombasa na pwani kwa ujumla. Mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Nimrod kwa taarifa zaidi.
Naam, asante sana Francis Mtalaki huyo akizungumza na baadhi ya wazazi wakiwa na ghadhabu kutokana na kucheleweshwa kwa kutolewa kwa taarifa ya kuahirisha kufunguliwa kwa shule kutokana na athari za mvua kubwa.